By the way, dereva nikuulize, safari za kitambo si tulikuwa tukitoka asubuhi 6 tukienda Makueni tunafika 6 jioni ama 7.
Makueni.
Safari za kitambo zilikuwa zinakawia.
Unajua madam, safari za kitambo ni nyinyi hamjuangi. Safari kitambo, unajua watu walikuwa wanakula vizuri kabla waanze safari. Sasa unapata mtu amekula chakula ya kinyumbani, mchicha, gado, noe. Sasa safari ikianzwa inaenda hata Eldoret tunaenda, watu walikuwa wanaenda Eldoret siku mzima, mnashuka kukojoa. Safari imekuwa mrefu.
Exactly, tulikuwa tunafika mahali tunaambiwa "No, so kwenda." Imagine mnashuka mnaenda mnajisaidia kwa kabush, mnarudi mnaendelea na safari.
Safari siku hizi watu wako na mchezo, alafu siku hizi watu wanakula chemical. Alafu unapata ate vijana tunasema ate mimi sikulangi breakfast, siwezangi kuamka nikula breakfast. So we are eating poorly.
But hata hiyo
Hatukuli balanced diet.
time mlikuwa mnabebana chakula hizo zote mnabebana nazo kwa hotpot. Mnaenda mkikula.
Mnaenda mkikula sisi.
Eh, sasa mbona safari inaenda haraka haraka?
Nyinyi hata mko na bahati, mlikuwa na hotpot. Sisi zilikuwa zinaingiziwa kwa dirisha. Mahindi imedungwa hivyo inaletwa na niaja.
Exactly.
Na unaona watu safari wanaenda vizuri, safari za kitambo.
Safari inakawia, yani safari unakaa, unakaa unachoka.
Lakini sasa shida hizo safari hazikuwa. Unajua siku hizi unaweza enda safari kila siku, kila siku, kila siku, kila siku, kila siku.
Na safari zimekuwa fupi.
Ni fupi sana, ni kila siku. Unajua barabara nayo ni nywe.
Ai, hapana, sahii barabara bado kwetu Makueni sio nywee.
Lakini mna take nini? Unajua saa nyinyi Wakamba, nyinyi sisi like nini safari imekuwa unaweza enda kila siku, ni tufupi tufupi.
Na bado inakuwa fupi. Eh? Wait. Ama ni madereva wa siku hizi?
Ni tufupi tufupi. Uko ya haha, uko ya dhate, ukakinya haria, unachukua ka 20 hivyo.
What has changed?
It's the way we live.
The distance is the same. The drivers are the same, right?
Yes, but hatufiki. Yeah.
Are they the same? Not.
No, dereva ni tofauti. Vile nimekwambia wa kitambo wanakula vizuri, hawa hatukuli vizuri, lakini siku hizi unapata safari pia imekuwa.
Jub.
Unajua kitambo safari sana sana ilikuwa ya kuna kitu ilikuwa inasababisha. Mko na mtoto mmoja, mnataka wa pili, safari ina happen. Saa hii just because nimekuona tunaweza safari. Just because
Ah, mabashi ziko kila mahali.
tumeenda bash, tumepewa chupa mbili tatu, safari.
Kama sahi.
Yani everywhere safari.
Na it is wrong to drink and drive.
Everywhere safari, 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 safari. Ni safari.
So you drink and you drive na ni makosa. Kama saa hii naweza kuambia tutoke hapa saa hii randomly tu twende safari ya Makueni.
Yeah.
Tutafika tu saa hii.
Aya, tutafika saa hii ukashua.
Imagine mi sijui nini ili change.
Lakini siku hizi ni hiyo safari imekosa maana. Wacha niseme ya kwamba kitambo safari ilikuwa na maana kidogo. Saa hii it is a conquest.
At what?
Naweza enda Makueni. Naweza pata wa Busia.
Aha.
Naweza enda Busia.
Aya.
Sasa nataka safari sio ya mbali.
Ah.
Nifike hapa university. Unaona watu wamefika university. Kumbe hata hii haikuagi nini. Siku hizi ni conquest.
Like siku hizi ukijisikia tu kuna safari unaenda. Kitambo lazima mngetafutana, mchukue gari.
No for no reason. Kitambo hiyo kitu ilikuwa hata inaombewa. Siku hizi mnaomba mkienda safari.
Aya.
Kitambo ilikuwa inaombewa, ewe Bwana tunaelekea, tizama mmejisafisha, mmejitakasa. Haikuwa inaenda ovyo ovyo.
Alafu kitambo mulikuwa lazima mchukuane, mjaze gari, mpange hii tarehe tutatoka sisi wote. Saa hii
Kitambo walikuwa wanajazana juu unapata huyu ni bibi mkubwa, mlikuwa mnajazana. Lakini kile tunasema ni ya kwamba safari ya siku hizi ni ya kiholela holela, lakini
ama gari pia inaweza kuwa imesaidia kupunguza safari.
ai, gari ni ile ile. Gari nayo ile ya yani KBZ wakati ilikuwa mpya.
Ukweli. Maybe gari za saa hii si kama za kitambo.
No. Gari ni gari, dereva ndio tunabadilika. Sijui kama ushaijua hivyo. Ai, gari wacha nikwambie, KBZ wakati ilikuwa mpya ni kama KDN saa hii. Tuamwe. Gari ni gari na usiwahi ambiwa ate nini. Gari ni gari.
Ni gari. Walikuwa wanafunga mshipi kitambo.
Well, walikuwa na njia zao za kufunga mshipi, ikiwemo hiyo moja ya safari inaendwa basi inapitanga sijui once in a week. Hiyo ni safari moja kujikinga.
Ya,
Lakini mimi saa hii yapo kujikinga, mimi kama saa hii nasema heri gari iko na nini tubeless. Safari ya gari tubeless huwa tamu sana. Unasikia barabara vile
Hiyo ndio mbaya juu ukitobokewa mguu, mguu imeisha.
wako
Ile ingine at least ilikuwa na tube.
oh,
Accident ikifanyika unaweka repair, unaweka kiraka, unaweka kiraka. Sasa tubeless ikidungwa.
accident tena ama kukidungwa. Oh, lakini mi nasema kukaa tubeless ni afadhali sababu unajua unataka sikia kama hii.
Ha?
Unajua aka nika tubeless kwa safari tunaenda, sikia.
Lakini nayo acha nikuambie.
Ukaigua ukisikia mahali kuna kabump unasikia haya haya, ukaigua wega juu safari imenyoroka.
But ile ingine,
Tubeless is the way to...
the one with the tube ina bounce. Unajua hiyo bounce ikikimbia hivi Inaendanga kibounce.
Sasa wewe unataka kubounce, ukitaka kubounce enda kwa bouncing castle.
Hii
Kile tunasema gari tubeless saa hii hata it's easier.
ai.
Unajua tumesema tunaenda safari mingi mingi za haraka haraka. Hiyo ukidungwa unano kiraka. Hiyo ukidungwa ni kiraka. Yeah. Sasa shida ya tubeless ni ati iko na unapata umewekewa uko na tuviraka kama saa hii. Kakiraka kangu ka kwanza kako nini ndio kame graduate. So unapata inatoboka, unawekwa kakiraka. Sasa unapata watu wa tubeless tuko na viraka nyingi. Unajua watu nyinyi mnatumia tube, unasema unapenda ya tube.
Hiyo ya tube, hiyo ya kitambo ina bouncingi and you feel safer with the tube, you feel safer.
Si ndio hiyo? Sasa wacha kubounce. Nyinyi watu wa tube hamna tuviraka. Nyinyi watu wa tube hamna tuviraka. Juu ni safer.
Kwa nini?
Wewe ushaiona tube nje taya ikionyesha ni viraka?
Hapana, and it is very safe.
Ya tube. Sasa sisi tubeless iko na, kama sasa hivi iko na viraka mbili.
Sikia
Zinadunga. Juu sasa unajua kama hauna tube ikidungwa na mimba,
sasa, hii ukidungikiwa kwa ukiwa sasa huko mbali, huko Makueni, huko mbali, kwa hiyo safari mrefu.
ikidunga mimba, mimba ya nini ikidunga mimba hiyo inadunga hiyo tubeless.
We mzee, unaongelelea mwiba.
Mimba ikidunga hiyo tubeless mnawekewa kiraka. Sasa niko na tuviraka tuwili. So ndio nasema ni tuzuri juu sasa ni wewe unaangalia mahali unatembea hakuna mimba mingi, like vile kama dereva unaendesha unaepuka mimba.
Kwa hivyo gari ni dereva ndo wamebadilika,
Madereva hubadilika. Wewe ushaisikia ati gari imebadilika? Gari haijaibadilika.
lakini airbags zilikuwa, unaona airbags, yani ile ilikuwa ina cushion, mkienda safari, mkienda hivi, yani kuna hausikii wii, ilikuwa inalia wii.
Madereva client hawajaibadilika.
Unakumbuka hizo magari za kitambo?
Nimekumbuka.
Inalia chiki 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 chiki. Unajua hiyo nini
Sasa siku hizi hailii hivyo jigi, inatoa sauti sana.
inaitangwaje? Ni kaa wear and tear. It was too much.
Oh, but hizo zilikuwa zimezeeka. Ndio nakwambia gari za siku hizi. Unajua pia vile tunaendelea kukua, technology inakuwa mzuri.
Oh.
So unapata siku hizi kama gari kuna vile tulikuwa tukidhani ati kuna ati hivi kulia hivyo ni poa, kumbe gari inafaa inyamaze, lakini kuna vile inafaa ipige honi. Ikiwa inapiga honi unasikia kuna sauti inatoa. Unanielewa? Sio tu kulia, sijui kama unanielewa. Vile hii utaelewa baadaye. Vile maisha inaendelea ikibadilika, it's the way technology inaendelea. Like kitambo ilikuwa lazima uweke gia.
Exactly. Huyu mwenye ameketi hapa kando ya dereva anagongwa gongwa hivi, anagongwa gongwa.
Exactly. Lazima madereva wa kitambo walikuwa wazuri, lazima aweke gia kanegeza. Siku hizi kuna vitu hata zimekuja kusaidia safari. Mko na Google Maps, ndio? Kuna utu tuingine twa pink tunasaidia madereva. Saa zile dereva maybe amelala kidogo, unaweka autopilot. Uto tu autopilot twa pink, mnatupenda sana. Twa pink tuna tumaua maua tunawekwa betri.
Okay. Kwani okay.
Uto unaona safari inaendeka inakuwa rahisi, dereva kazi imepungua, lakini sasa ni technology.
Na purple.
Saa zingine inatengeneza, saa zingine inaharibu. Kama hapo naona mimi inaharibu. Sijui mtizamo wako waonaje?
Okay. Hiyo sasa sina mengi.
Unaona? Hiyo inatengeneza kwako.
Lakini mi nafikiria labda the reason why siku hizi hatusikiangi hizo masauti za gari ya mzee ya wear and tear. Siku hizi unajua wanaweka debe. Unajua kama hii ukifungua mziki inapiga debe kabisa.
Lakini safari bila debe ni nini wewe?
So ati nini?
Client ile goria ile. Safari bila debe hiyo itaendeka kweli?
Itaendeka juu saa zingine you just need to talk.
No nginya ga silencer we, mũraria atĩa?
Ama hiyo ndio inafanya safari zinakuwa fupi juu you listen to good music.
Hapana, the good music. Sasa unasikiza nani? Unasikiza good music.
When ukienda
Unasikia Khaligraph, unasahau ulikuwa unaenda safari.
ukiwa kwa road trip usikize good music.
Sasa.
Kama tulikuwa tunasikiza mix, inakuwa even shorter and sweet. That's why usikike.
Hapana, debe haikuangi ya short or long. Debe inakuwaga ya how loud. Vile tunasema gari inapiga makelele. Muende bila kuogopa. Tuwe hamwe.
Okay.
Muende bila kuogopa na safari inakuwa mzuri. That's why everyone, every long distance, like for example, I'm a long distance driver by the way.
Unatingisha sana bwana.
Ama oh, niende pole pole. Nilikwambia ka tubeless gathiaga riu nginya ũgakaigua. Ũrakaigua biũ.
Sasa unafanya kamera ikuwe stable.
Sasa kama kungekuwa na radio haungesikika. Ndio ashika. Sasa hivyo ndio debe huwa inatuliza. Nikia long distance drivers kama sisi tunapenda radio. Mimi ni long distance driver. Wachana na hawa watu wanaenda wanamwaga. Kwanza kuna wale wanamwaga watu mnapewana hapo na 20 shillings.
Wewe kwanza panda matatu inaenda ikishukisha. Ni gani walisemanga usiwahi panda uende nayo kutoka Ruiru hadi town?
Huyo ni mtu dereva anaenda akishukisha.
Inaanzia kumwaga hapo Kihunguro.
Kwa nini anaenda akikushukisha?
Inaanza kushukisha hivyo, inaenda ikibeba, inapandisha mwingine, inachukua. Yani abiria wanaenda wakibadilishwa tu.
Dereva mzuri ni wa long distance, hawa 2NK Sacco na Ekana, hawa watu kwanza, hawa na Ekana wanaenda kabisa, na mahali atamwaga ni akifika.
Ashike expressway.
Akifika Nyeri Ndio anamwaga watu.
Lazima aingie kwa shimo, si ndio? Hata washukishiangi kwa barabara.
Sasa hakuna ni discipline. Na hivyo ndio sisi tumelewa watu wa long distance. Hata chakula ile wanakula haendi akisimama simama ate ukule kwa njia.
They don't simama simama kwa njia. Lazima ingie kwa spoti yao hapo.
Ni agathi irima.
Lakini pia nikuulize dereva, mi naweza kuwa nataka kushukia kwa njia, sitaki kuingia huko ndani.
Wewe kile client sasa nyinyi ni wenye hatutakangi. Mimi kwanza ukiingia hapa uniambie unataka kushuka kwa njia, niye ndikwenda. Niye nda mundu athi agakinya. Sijui kama tunaelewana. Mtu atafika hawa njia wanasumbua.
But sasa naishi kwa njia.
Hata gari unajua una simama gari inatakanga ikishashika moto imeshika. Sasa kuambia dereva sasa saa zile ameshika moto ati sasa simama.
Ah,
Rĩu akigacoka mokire ma na nĩguo ena mathĩna kĩongo. Unaona inakuwa gumu. So inatakanga kasafari mu.
okay. Basi heri mtu apande gari ya kwenye anaenda hadi mwisho.
Ni na rĩu ukitafuta dereva, tafuta dereva, tafuta gari service mzuri. Unatafuta gari mzuri ambaye itakufikisha, ukifika ndio unashuka. Tu hamwe na ni long distance. Kuna wengine hata wanalala kwa safari. Nasikia amefanya accident kidogo kidogo amewekwa viraka.
Imagine. Ai.
Mwina kiraka.
No, I'm saying kama mimi long distance lazima nilale. Mi kwanza mutembea na ndauo.
Ai.
Natafuta kwa dirisha
Sasa nguo tena ni za nini kwa sababu ine yule muthukirie.
Like unacheki mkitoka
Wewe nitafute. Ni karia nitafute. Wewe ukitaka kuendeshwa nitafute. Hakuna duvet inafanya nini kwa
safari ikitoka usiku.
duvet ni ya tukifika. Tukifika juu ya kuchoka. Safari imekuwa mlimbwende mlimbwende. Sasa hiyo ndauo unaweza, lakini ndauo jameni ikari atia na ijiwe tauwe.
Unajua kama sasa ukitravel na SGR utoke na ile ya saa 4 usiku lazima uende na kandauo.
Hapa unapotezewa wakati.
Juu lazima ujifunike.
Rĩu naguo mũgithi unaigua naguo rĩu sasa huyo ni dereva mgani? Pia hao wako na show off.
Okay.
Masaa 8 kwa barabara.
Hiyo safari inakuanga mrefu by the way, usicheze.
Na hapoteagi line, anakuwekea chuma nako chuma iko hivi straight. Anaenda na hatulii. Asio nao ni show off. Pia madereva wengine tuache show off.
Eh.
Ingine ni pia ni show off.
Lakini leo umenifunza vitu mingi. Kwa hivyo heri, okay.
Na hawa SGR wanabeba watu wengi.
Gari haina shida. Mm.
Mpaka wanafanya tunakaa ni kama hakuna kazi tunafanya.
Mm.
Yeah. So mambo ni kama hayo, lakini mimi ndakaa tu nikisema ka tubeless.
Wewe uko na abiria tu watatu hapa.
Tutajaribu tujaribu ka tubeless siku moja.
Mm. Ah.
Hautaki tujaribu ka tubeless?
Ah, so umesema hizo ndio poa, ndio hii tunatumia saa hii. Unasema haina makelele mingi.
Utaniambia vile utasikia tukimaliza.
So far so good, siwezi complain.
So far. Ikana kuwa kaka poa.
Eh, kametulia.
Asante sana client ya.
Eh, lakini nayo hii ikitoboka utaitana.
Ai, ni kiraka tu sasa si tutalea.
Aya, so mimi uniingize ndani, usiniweke kwa barabara
Unalea kiraka. Sawa, sitakuweka kwa barabara, lazima nikuingize ndani.
hadi nifike.
Ndio siku ingine hata uende uambie wenzako. Unajua ni realize mnaambia nanga. Uambie wenzako, huyo dereva ni mzuri, ako ika kadhini.
Ah?
Juu hakuna kitu mbaya uko Thika Road, mtu anakuweka ate kwa Thika Road, kwa highway.
Eh. Manze, imagine unashukia Safari Park badala ya exit kwa service lane, anataka akushukishie Safari Park chini ya footbridge, chini ya footbridge.
Kwani watu thĩinĩ. Huyo sio dereva, kwani hajui sheria? Sheria client anafaa awekwe kwa shimo ama kwa stage.
Kazi yetu ni kuanza kurukaruka hizi chuma hapo hivyo chini ya footbridge.
Mtoe. Iguema mtu umemmalizia safari na anaenda kuruka chuma. Rĩu ũcio nĩ ta atĩa? Nĩ tũrehia.
We dereva, unanisikia?
Matereba nĩ tũrehia, ndĩrae kũigua. Ndĩrauga matereba nĩ tũrehia. Ndũngĩiga mũndũ atamfikisha safari alafu anaenda kuruka kwa chuma.
Imagine na by the way, kwangi poa.
Ndio maana mnatafuta hiyo nini?
Kama mzee amesema anashukia mahali, ingia service road umshukishe hapo.
Ndagũthaitha. Thank you mama mwana witũ. Asante sana client.